Azam wanakwenda kupambana hizi timu mbili.
Ligi upambania na timu mbili, kuna timu nyingine zaidi ya 15 ambazo unashindana nazo. Kwa hiyo hizo nazo lazima uzishinde. Ukiona unaweza kuwafunga Simba na Yanga afu unaenda unafunga timu zingine, inakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo hii ligi raundi ya pili imefika, tunaendelea kupambana.
Malengo yenu makubwa msimu huu mlikuwa mnasisitiza kwamba mna jambo lenu. Mpaka hivi sasa bado mpo ndani ya malengo yenu?
Kwani kuna bingwa kashatangazwa mpaka sasa hivi? Hamna. Kwa hiyo wote tunaendelea bado kwenye mashindano.
Kwa maana malengo bado yako pale pale.
Tunapambania ubingwa sisi kila msimu, na ndio maana tuko watatu ndani ya top 3, hatutoki misimu yote. Nitajie timu gani nyingine ambayo inakuwepo kwenye top 3 kila msimu? Timu zingine zinakuja lakini zinabakia huko chini. Sisi Azam tu ndio tuko pale, na ndio maana tunapata ugumu kwenye kupata ubingwa, sababu tupo tunashindana hapo hapo miaka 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 miaka.
Sasa watu wanataka kuwaona pale juu, sio hiyo nafasi ya tatu.
Tunaendelea kupambana, iko siku tutachukua ubingwa.
Kwa hiyo sio msimu huu kabisa ambao mmepanga
Tunapambania ubingwa, ligi bado inaendelea.
Kwenye upande wa golikipa ilikuwa ni tatizo, lakini tumeona performance nzuri ya golikipa, amefanya save nyingi sana leo. Ni nafasi nzuri sasa ya Azam kufanya vizuri kwenye eneo la langoni.
Amefanya save nyingi, lakini kipa anapofanya save ndio kazi yake. Ni sawa sawa na striker anapofunga au beki anapokaba. Kwa hiyo katimiza wajibu wake. Timu yote overall kiujumla, kipindi cha kwanza tulikuwa down, lakini kipindi cha pili tumeikamata game. Kwa hiyo tulikuwa hii mechi tumegawana kipindi kimoja kwa kipindi kimoja.
Asante.